Bunge la Lebanon limeidhinisha mkopo wa Benki ya Dunia wa dola milioni 150 kuagiza ngano kutoka nje, huku uhaba wa mkate wa ruzuku ukiongezeka katika nchi hiyo yenye uhaba wa fedha. Mistari mirefu imeundwa mbele ya maduka ya kuoka mikate na maduka makubwa ambapo watu husubiri kwa saa nyingi kwa mfuko wa mkate wa Kiarabu unaotolewa ruzuku, huku mzozo wa kiuchumi wa miaka mingi ukimaliza hazina ya serikali.
Kila siku tunalazimika kuacha kazi ili tupate mkate. Tumesahau petroli na dawa, tumesahau kula, sasa ni mkate. Tunapaswa kusimama na kusubiri kupata mkate.
أنا جاي من برج حمود.
Nilitoka Burj Hammoud kutoka mtaa wa Marash, nilikuja kuchukua mkate. Nimekuwa nikingoja kwa saa moja nikisubiri kwenye foleni hii kupata mkate. Lebanoni inaagiza asilimia 80 ya ngano yake kutoka Ukraini iliyokumbwa na vita, kulingana na wawakilishi wa waagizaji wa ngano wa Lebanon.
Lakini kampuni kubwa ya kuuza ngano nchini Ukraine imejitahidi kuuza na kupanda mazao yake tangu uvamizi wa Urusi mwezi Februari na kuwaweka walaji katika nchi masikini katika hatari ya umasikini na hata njaa. Uwezo wa Lebanon wa kuhifadhi kiasi kikubwa cha ngano pia umepata pigo baada ya mlipuko mkubwa katika bandari ya Beiruti mnamo Agosti 2020 kuharibu pakubwa maghala makuu ya nafaka nchini humo. Bei ya mkate wa Kiarabu uliofadhiliwa imepanda tangu kuanza kwa mzozo wa kiuchumi ambao haujawahi kutokea nchini Lebanon mnamo mwaka 2019. Kampuni za kuoka mikate za Lebanon zimeanza kugawiwa mikate iliyopunguzwa huku serikali na kampuni za mikate zikilaumiwa kwa uhaba. Kampuni za kuoka mikate zinashutumu mamlaka zilizo na fedha taslim kwa kushindwa kutoa unga wa kutosha wa ruzuku, tuhuma ambayo Wizara ya Uchumi inakanusha.
Hatuna mkate hata kidogo huko Burj Hammoud. Katika siku ya tano hakuna kipande kimoja cha mkate. Tunakuja hapa kupata mkate kutoka dukani. Nimesubiri tangu saa 11 asubuhi, tangu saa 5 asubuhi nimepata kifungu cha mkate. Namshukuru Mungu. Nimepooza. Nilisubiri kwa saa 3 kununua mkate huu na walinitoza RBP 20,000. Nimebakiwa na RBP 1,000 tu kurudi nyumbani kwangu.
Waziri wa Uchumi Amin Salam anashutumu kampuni za kuoka mikate kwa kuhifadhi unga wa ruzuku na kutumia kwa bidhaa ambazo hazijapewa ruzuku kama vile peremende. Lebanon inakabiliana na mzozo wa kifedha ambao haujawahi kushuhudiwa unaotajwa na Benki ya Dunia kama moja ya sayari mbaya zaidi tangu miaka 1850. Nchi hiyo ndogo ya Mediterania ilishindwa kulipa deni lake mwaka 2020. Sarafu ya nchi hiyo imepoteza karibu asilimia 90 ya thamani yake kwenye soko la biashara haramu, na Umoja wa Mataifa sasa unawachukulia wa Lebanon wanne kati ya watano kuwa wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Asia Gamba, Mwanzo TV.